Na tuelekee katika kaunti jirani ya Makueni ambapo ni hofu kwa wanakijiji wa Kisulya katika wadi ya Kilungu, eneo bunge la Kaiti katika kaunti ya Makueni, kutokana na kuwepo na shimo ambalo linaendelea kuhatarisha maisha ya wakazi. Shimo hilo linasemekana kuunganisha kijiji hicho na soko la Nunguni. Hadi sasa watu watano tayari wameripotiwa kuanguka kwenye shimo hilo na kupata majeraha mabaya na baadhi kupoteza maisha yao, kisa cha hivi punde kikitokea majuzi. Steven Nzioka amewatembelea wanakijiji hao na hii hapa taarifa yake.
Ni Mwongela Kimeu na bado hajazikwa.
Tafadhali hiyo mambo ya mochari imeletwa na hii shimo, haingekuwa hakungekuwa maiti kwa mtaa. Nalia nalia sana, tuone maana ya kila mtu. Serikali na waomba msikie kilio yetu kama wananchi.
Kumeingia mtu wa kwanza, wa pili ameparalyze. Kuna kijana pia wa pikipiki pia aliingia humo ndani, yupo. Na jambo la mwisho ni kusema kuwa tunaomboleza sana, inauma sana moyoni na tuna uchungu sana moyoni kama wakaaji wa Kisulya kuwa tulipoteza mmoja wetu, ameacha watoto wakiwa mayatima, ambapo serikali ingesuluhisha hili jambo sasa hivi watoto wake hawangekuwa mayatima, ameacha bibi. Tungeomba sana serikali, fanyeni hima, kuje mtusaidie.
Wakazi wanahoji kwamba barabara hii imekuwa eneo hatari, kwani karibu kuna mahakama ya Nunguni, soko la Nunguni na pia shule ya sekondari ya Kisulya, na sasa wanahofu huenda kukawa na maafa zaidi iwapo haitafanyiwa marekebisho.
Ule mtu alianguka hapa ni mzazi wa shule yetu na ako na mtoto ambaye anamaliza shule anamaliza mwaka huu hapo secondary school. Kwa hivyo tunaomba national government na county government wachukue hii, watie maanani sana, watengeneze ikiwezekana kesho tuwe hatuna shida kama hii.
Recently, a motorist, a motorbike rider who usually carries me down to and up here, went down in the same place. Lucky enough, he did not get hurt. Another man from our society fell in the same spot and now is paralyzed. Now the biggest concern is our church member, the father of the kids in our Sunday school, the father of kids in the school where I am the chaplain, fell in the same place and unfortunately he has died. How many people will die? How many people will get hurt? What will happen when an entire vehicle will get down into this gully? We are asking, up to when? When are we going to see action being taken? It is just a matter of gabions and then everything will be solved. Let action be taken before we mobilize the society to do something.
Wenyeji hapa wamebaki tu na ombi kwa viongozi Makueni kuingilia kati kufanyia barabara hiyo ukarabati na kuwaepushana na maafa. Steven Nzioka, KTN Makueni.
Shukrani sana Steven Nzioka kwa taarifa hiyo. Nataka tupate pumziko fupi, tukirudi tutakuja kuangazia taarifa nyinginezo ambazo tumezipatia kipaumbele alasiri hii. Usiende mbali mtazamaji.